Hodi.
Karibu.
Asante jirani, habari za leo?
Salama tu jirani, vipi hali yako?
Mimi sipo salama jirani, kuna tatizo.
Karibu uketi kwanza jirani, tuongee vizuri.
Asante sana.
Haya, nieleze, kuna tatizo gani?
Kwanza mkeo nimemkuta?
Yupo ndani kalala, vipi nikuitie?
Itapendeza zaidi ili niongee ninayotaka kuongea na wewe ukiwepo, maana mkeo anatufanya sisi wajinga.
Kafanyaje tena huyu mwanamke? Nitakufa kwa presha sasa. Kila siku ana matukio mapya, jamani.
Wewe muite kwanza, utajua tu, wala usiwe na haraka.
We cha usiku.
Abe mume wangu.
Hebu njoo, kuna mgeni wako huku.
He, jirani, vipi tena kwenye majumba ya watu alfajiri?
Wewe unajua kabisa, ningekuja mchana nisingekukuta. Yaani siku hizi unaishi kama popo, usiku ndio unapatikana. Na mimi muda huo siwezi kukutafuta kwa sababu nakuwa nyumbani na mume wangu.
Kwani mchana huwa unaenda wapi wewe mwanamke?
Hamna mume wangu, mbona mimi huwa nipo tu nyumbani muda wote. Huyu jirani ni muongo, hajawahi kuja mchana hata siku moja akanikosa hapa nyumbani.
Kwa hiyo mimi nimetoka nyumbani kwangu kuja hapa kwako kutunga uongo, sio? Shemeji yangu, hebu ngoja nikueleze malalamiko yangu mbele ya mkeo ili ujue unanisaidiaje.
Ehe, nakusikiliza.
Huyu mkeo aliingia kwenye mchezo wa upatu hapa mtaani, akataka kuwa kwanza kupokea pesa yake, lakini alipopokea tu pesa, mwenzetu akaanza kusumbua kutoa pesa za wengine waliobaki. Hivi ninavyokuambia, watu wanamtafuta kama alivyotafuta Osama bin Laden. Sema tu wewe hujui, kwa sababu muda mwingi unakuwa kazini.
Hivi wewe mwanamke utaacha lini hii tabia? Jana tu usiku tumetoka kugongewa mlango na mangi. Anakudai pesa ya beseni, mapazia, chupa ya chai na makorokoro kibao. Unachukua vitu na pesa ya kulipa hauna. Unadhani mimi nina pesa ya kukulipia madeni yako kila siku?
Hapana, sio hivyo mume wangu, lakini kumbuka nimechukua vitu kwa ajili ya matumizi ya hapa nyumbani.
Kwa nini usinishirikishe mimi kwanza, unajiamulia tu mwenyewe?
Nisamee mume wangu, na haitajirudia tena.
Haya, ona sasa na huku kwenye mchezo unadaiwa. Kwa nini hukulipa? Na hizo pesa ulizopokea za mchezo, mbona sijawahi kusikia ukisema umepokea pesa?
Yaani mume wangu, hizo pesa zilivyoisha hata sijui. Yaani ni kama zina uchawi. Nakumbuka nilienda mjini nikajikuta nanunua vijora vya shughuli, viatu, wigi jipya na vitu vingine, hela zote zikaisha.
Sasa baada ya kununua hivyo vitu na hizo pesa kuisha, ulihisi nani atakulipia pesa ya mchezo ya watu waliobaki? Na hauna hata kazi wala biashara ya kufanya.
He, mume wangu, ina maana wakati unanioa kusikia mchungaji alisema tutakuwa wote kwenye shida na raha?
Kwa hiyo kama mchungaji alisema tutakuwa wote kwenye shida na raha,
Ndo unisaidie sasa wakati huu wa shida.
Nimechoka jamani, kila siku ni shida tu. Yaani sijawahi kupata raha tangu nikuoe.
Jamani, wanaume simeumbiwa mateso, sasa wewe raha za nini?